Siwezi kuombea dua kule kwa sababu nimeshaona msimu huu mwanzo wao ushakuwa sio. Kwa binafsi nyota njema inaonekana asubuhi. Mimi leo siko pamoja nao, kwa hiyo kesho saa 4 na hizi mechi itaisha kwenye majira ya saa 6 kasoro. Binafsi watalala mpaka saa 8 mchana kwa sababu naona kile kipigo walichokipataga kipindi kile cha mwaka 98 cha goli 6. Mwaka huu wanaenda kupigwa goli 7 pale.
Wakatia tamaa wananchi.
Nimewakatia tamaa kwa sababu gari lao tayari betri imekata moto mpaka lisukume, na kule kuna milima mingi. Wewe uko na konda wako, nani atakusukuma? Weka kigogo itarudi, maana konda anaenda kupoteza maisha. Kwa hiyo mechi yao ni ngumu, ngumu zaidi ya ugumu. Naamini kile kilichowakuta mwaka 98 cha goli 6, mwaka huu wanaenda kupigwa zaidi ya goli 6. Kwa sababu nawaona.
Unaamini Simba wana mechi nyepesi?
Simba wana mechi ngumu. Simba hawajawahi kuwa na mechi nyepesi hata siku moja, lakini uzuri wa Simba huwa wanaenda kimkakati. Angalia mapokezi ya Simba kule Algeria, angalia mapokezi ya Bwagabwaga FC, wamekaa airport masaa 4 kuonyesha kwamba wao ni watoto kwenye mashindano. Wanaonekana ni watu ambaye matapeli matapeli, ndio maana wakasimamishwa, wakakaguliwa mabegi yao, yaonekana yana usalama ndio wakakabidhiwa. Lakini Simba hawakukaguliwa begi, hawakukaguliwa viatu, wala hawakukaguliwa hata makoti yao waliovaa, kuonekana kwamba hao ni watu wa mpira, hawana shida.
Sio ni taratibu za kawaida tu za viwanja vya ndege.
Sasa kama taratibu za kawaida, kwani Simba walishukia wapi? Kwenye uwanja wa daladala? Si uwanja wa ndege? Au ulikuwa uwanja wa vituo vya mabasi hapa kama Ubungo Terminal pale? Eti maana yake wale wanaonekana kabisa wao mambo yao ya ajabu ajabu, ndio maana wamekaguliwa masaa 4. Kwa mimi binafsi siwaombee dua jema kwa sababu tayari nimeona nyumbani washapotea. Nilichokisema siku ya draw ya makundi sawa kule Kawe ndio kinachoenda kutokea msimu huu. Wataburuza lile kia lile kama ramani walivyoibeba kwenye logo. Wataburuza mpaka mwisho wa mashindano wao. Mpaka sasa wako kwenye mkia na lile ndio itakuwa sehemu yao.
Nandi, usiwakatie tamaa wananchi bwana.